Hapa ni video kutoka kwenye ukurasa wa Esma Platnumz ambayo ameishare kwetu sisi akiwa na makonde wake. Sijui kama unanielewa pia kwenye hili. Unajua shida ni moja tu ambayo imekuwa inatuchanganya watu wengi sana kati ya hili ambalo analifanya Esma dada yake Diamond Platnumz. Moja ni kujua kama huyu makonde wake ni nani. Je, ni Harmonize? Imefikia time Esma anamuita makonde wake, lakini anajitahidi kutofautisha ili watu wasije wakasema eti ni Harmonize. Anasema makonde wake ni mrefu. Unafahamu pia kama Harmonize ni mfupi, so amekuwa anasema yeye eti makonde wake ni mrefu. Baada ya story nyingi sana kuwepo kwamba Esma ana date na Harmonize, baadaye amekuja kuziconfirm kimtindo taarifa hizi baada ya kukubali kwamba anatoka na mwanaume wa Kimakonde. Wengi tunafahamu Harmonize ni mtoto wa Kimakonde, imefikia time anajiita Konde Boy. Swali ni je, Diamond Platnumz kama itatokea ikawa kweli ni Harmonize, yupo tayari kubrace mahusiano haya kama kaka mtu? Lakini vipi pia kuhusiana na mama yake Diamond Platnumz? Mara kadhaa pia tulijuzwa kwamba mama yake Diamond hajawahi kuwa na tatizo na Harmonize, na mara kadhaa pia wamekuwa wakizungumza hata kwa simu. Juma Lokole anasema kuna time pia Harmonize alikuwa akipiga simu kuongea na Esma, akimsalimia na vitu kama hivyo hapo, lakini pia Mama Dangote amekuwa akipiga na story nyingi tu. So ni kama labda Diamond Platnumz ndio anafichwa hapa, hafahamu chochote. Unajua mara nyingi mama huwa upande wa kike kwa mtoto wake akisapoti mahusiano. Though si kwa mtoto wa kike tu, mara nyingi mama zetu wanakuwa kwenye upande wetu, hasa kipindi cha mahusiano, then baadaye tunaangalia namna ya kumjulisha mshua au vipi bwana. So hii ndio kitu ambayo maybe inatokea kwa Diamond Platnumz na dadake Esma Platnumz. Kwenye Instagram account ya Esma jana ameshare video mpya ya mpenzi wake mwenyewe anamuita Makonde. Huyu jamaa kaamua kuchora tattoo ya Esma maeneo ya mgongoni hapa, nafikiri ni kifuani, ila tatizo ni kwamba ukiutazama huu mwili ni kama bado ni wa Harmonize. Ni mwili mweusi vile vile na kama Harmonize, lakini jamaa anaonekana pia kuwa na kifua fulani hivi. So maeneo ya shingo hapa kwa juu ameandika Esma Love. So Esma amesindikiza hapa chini na ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo, ambao ameuandika kwa ajili ya bibi wake huyu. Ujumbe huu unasomeka kama ifuatavyo, anasema: oh, Makonde wangu jamani, nakupenda, nikupe zawadi gani mimi? Huu ni ujumbe kutoka kwa Esma Platnumz, dadake Diamond. Anasema hivi: oh, Makonde wangu jamani, nakupenda, nikupe zawadi gani? Unafikiri ni kwa nini watu wengi wanachanganyikiwa wanaposikia Makonde wa Esma Platnumz? Lakini swali langu ni je, Diamond Platnumz yupo tayari kwa taarifa hizi za Esma kudate na mwanaume wa Kimakonde? Labda si kesi. Je, akiwa ni Harmonize itakuwa je? Noma sana, noma na nusu bana, I don't know. Na juzi nakumbuka pia Esma alishare na sisi majibu ya vipimo vya HIV ambavyo walivifanya kati yake yeye pamoja na bebi wake. Na baadaye Esma akawa ameweka kwenye Instagram account, na baadaye alisikika akimwambia bebi wake sasa ni muda wa kutafuta watoto. Nimependa kile ambacho mashabiki na watazamaji wameandika kwa Esma kwenye ule ujumbe ambao walishare kuhusiana na wao kuanza mchakato wa kupata watoto, ambapo baadhi ya mashabiki pia wanasema unawaza tu kupata watoto, sijui kwa nini nyinyi celebrity. So na nukuu tu kile ambacho alikiandika huyu fans, anasema anawashangaza sana celebrity wa Bongo kwa tabia mlizokuwa nazo. Imagine Esma, hata hujaolewa lakini unasema eti ni muda wa kupata watoto. Mnawafundisha nini watoto wetu na kizazi kingine kinachowatazameni? Kumbukeni ninyi ni moja kati ya watu ambao mnafuatiliwa na watu wengi sana na mnawashawishi vitu vingi. Leo huna hata ndoa, ila unamwambia eti mwenza wako sasa ni muda wa kutafuta watoto. Ni kama tu Wema anavyolalamika kuhusu mtoto na hajawahi kuolewa. Wameandika mambo mengi sana huyu jamaa. I say I like this, I like this, nimeipenda hii. Bana wa Tanzania muda mwingine mnaona mbali sana bana. Sema of course dada zetu bana, mchunguzeni hili.
Maboys pia kuna umuhimu wa kushawishi watu wapate ndoa na nini, then blessing nyingine zinakuja, hata watoto tutakaowapata watakuwa wamebarikiwa of course, ile kwa sana tu, au vipi vipi bwana? So make sure pia wewe na mimi tunaenda sawa sasa hivi kwa kile ambacho utaniandikia kupitia Hot Chamber. Mimi ni Samba Jama, hii ni Hot Chamber. Twende sawa tu kwa kile ambacho utakuwa unaniandikia. See you next time until we meet.